Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi chetu cha Kristo ni faraja yetu, saa ya faraja katika Kristo Yesu. Na leo tunafundisha maombi mafupi sana ambayo unaweza kuyaomba na ukapata ulinzi kupitia Zaburi ile ya 121 na Zaburi ya 91 na Zaburi ya 71. Nitaisoma kama ilivyo, lakini nitakufundisha jinsi ya kuomba kupitia Zaburi hii. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Sasa kama nataka kuomba na hii Zaburi, nitaomba hivi. Unarudia nyuma yangu sasa ili uweze kuelewa. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe, asisinzie anilindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wangu. Bwana ni uvuli mkono wangu wa kuume. Jua halitanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana utanilinda na mabaya yote. Bwana utanilinda nafsi yangu. Bwana utanilinda ninapotoka na ninapoingia, tangu sasa na hata milele yote. Amen. Na kama hii unataka kuifanya, fanya kama sala yako ya ulinzi kabla ya kulala. Hili ni somo la kusaidia wale watu ambao ni wachanga ndio wanakulia wokovu waweze kusaidika, lakini litakuimarisha hata wewe unayenisikiliza. Usichoke kujifunza neno la Mungu. Sasa hii ni sala ya kuomba msaada kwa Mungu pia. Zaburi ya 71. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniokoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu. Nitakako kwenda siku zote umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. E Mungu wangu, uniokoe mkononi mwa mkorofi, katika mkono wake mwovu na mdhalimu. Maana ndiwe faraja yangu. E Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa. Ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Nimekuwa kitu cha ajabu kwa watu wengi, na wewe ndiwe kimbilio langu na nguvu. Kinywa changu kitajazwa sifa zako na heshima yako mchana kutwa. Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache. Kwa maana adui zangu wananiamba, nao wanaoniotea roho yangu hushauriana, wakisema, Mungu umeniacha. Wanasema, Mungu umeniacha. Mfuateni, mkamateni, hakuna wa kumponya. Ee Mungu, usiwe mbali nami. Ee Mungu, fanya haraka kunisaidia. Waaibishwe, watoweshwe adui za nafsi yangu. Wavikwe laumu na aibu wanaonitakia mabaya. Nami nitatumaini daima, nitazidi na kuongeza sifa zake zote. Kinywa changu kitasimulia haki na wokovu wako mchana kutwa, maana sijui hesabu yake. Nitakuja na mambo ya ajabu ya Bwana Mungu. Nitawakumbusha watu haki yako wewe peke yako. Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu. Nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Na hata nikiwa mzee mwenye mvi. Ee Mungu, usiniache hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Na haki yako, Ee Mungu, imefika juu sana. Wewe uliyefanya mambo makuu, Ee Mungu, ni nani aliye kama wewe? Wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya, utatuhuisha tena.
Utanipandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi. Laiti ungeniongezea ukuu, urejee tena na kunifariji moyo. Nami nitakushukuru kwa kinanda na kweli yako. Ee Mungu wangu, nitakuimbia wewe kwa kinubi, ee Mungu Mtakatifu wa Israeli. Midomo yangu itafurahi sana nikuimbiapo, na nafsi yangu ulioikomboa. Ulimi wangu nao utasimulia haki yako mchana kutwa, kwa maana wameaibishwa na wametahirika wanaonitakia mabaya. Baada ya hapo sasa unamshukuru Mungu kwa dakika hata kama ni 10 hivi. Baada ya hapo sasa unashiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na wewe mahali popote ulipokuwa unanisikiliza. Amen. Kwa hiyo kama ukirudia hizo zaburi kama nilivyozisoma namna hiyo na ukamshukuru Mungu kwa dakika chache, utapata ujasiri. Hata kama kuna jambo gumu unalipitia, utapata ujasiri. Basi ninajua kabisa kwamba Mungu ataenda kukutumia. Utapata nafasi pia ya kuisoma ile zaburi nyingine ya 91. Zaburi nyingine ile ya 91, kama utaweza kuisoma pia isome, itakusaidia. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni haribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawasita kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Sasa unaomba nayo hivi: aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Unarudia nyuma yangu sasa. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini. Maana wewe utaniokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yako utanifunika, chini ya mbawa zako nitapata kimbilio. Uaminifu wako ni ngao na kigao kwangu, Mungu. Sitaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni kwangu, naam 10,000 mkono wangu wa kuume, hata hivyo hautanikaribia mimi. Ila kwa macho yangu nitatazama na kuyaona malipo yao wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yangu. Mabaya hayatanipata mimi, wala tauni haitakaribia nyumba yangu au hema yangu. Kwa kuwa utaniagizia malaika zako wanilinde katika njia zangu zote. Mikononi mwao watanichukua, nisije nikajikwaa mguu wangu katika jiwe. Nitawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na nyoka nitawaseta kwa miguu. Kwa kuwa nimekaza kukupenda, utaniokoa na kuniweka palipo juu. Kwa kuwa nimelijua jina lako Mungu. Nitakuita nao utanitikia. Utakuwa pamoja nami taabuni, utaniokoa na utanitukuza. Kwa siku nyingi utanishibisha, nawe utanionyesha wokovu wako. Amen. Baada ya hapo tena unashukuru tena kwa dakika 10. Unaweza ukasoma Zaburi ya 92. Neno jema kumshukuru Bwana. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote. Zaburi ile ya 9 au Zaburi ile ya 92. Basi unamshukuru Mungu. Baada ya hapo sali sala ya Baba yetu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamee sisi makosa yetu kama nasi tunavyowasamea waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa kwako ni ufalme na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Baada ya hapo sasa unashiriki tena. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Kwa leo tumefundisha jinsi ya kuomba na hizo zaburi, kwa sababu kuna mtu yeye anasoma zaburi lakini anakuwa kama anasomea watu. Sasa unaposoma neno la Mungu unatakiwa ujisomee wewe. Unapojisomea wewe ukaomba nazo zinakuwa na nguvu ndani yako. Basi wasiliana nasi kupitia namba 0759 044 115 au 0676 2378 16. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kutufuatilia mahali popote ulipo. Karibu sana, na ukipata klipu hii tuma na kwa watu wengine. Hadi wakati mwingine, na Mungu akukumbuke sana. Amen.